Leo hapa mahakamani, Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, tulikuwa tumekuja kwenye shauri lililofunguliwa na wakili Bosco Mahai dhidi ya chama cha mawakili Tanganyika na mwanasheria mkuu wa serikali. Na kesi hii kama ambavyo mnafahamu ilikuwa ni kuhusiana na zuio la chama cha mawakili Tanganyika kufanya mkutano wake kujadili mambo yake ya ndani yanayo wasibu. Sasa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam mbele ya Jaji Manyanda ilitoa zuio la chama cha mawakili kufanya mkutano mpaka pale Bwana Mahai wakili atakaposikizwa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku nyingine ambayo ilikuwa imepangwa na tulienda mbele ya jaji na tulipokuwa kule Bwana Mahai aliomba maelekezo kutoka kwa mahakama katika mambo mawili. Moja, alitaka kufahamu kama mawakili wanaowakilisha TLS wana ruhusa na idhini ya bodi ya utawala ya TLS kuwakilisha. Lakini la pili, alitaka kufahamu kama mwanasheria mkuu wa serikali ana nia ya kupinga maombi yake ya kusikilizwa bila ya kuwahusisha Tanganyika Law Society. Mawakili wa pande zote mbili walijaribu kuielezea mahakama msimamo wa kisheria kuhusiana na mambo hayo, na yeye Bwana Mahai alieleza kwa upande wake nini mtazamo wake kuhusiana na mambo hayo. Kimsingi jambo ambalo tumelieleza ni kwamba sisi kama TLS tuko hapa mahakamani kwa kuwa amri ya mahakama iliyotolewa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2024 inatutaka tuje mahakamani kusikilizwa. Lakini pili, tuna maelekezo maalum kutoka kwa Baraza la Uongozi la TLS kuja kuwakilisha chama cha mawakili Tanganyika na mawakili wote kwa ujumla. Kwa hiyo tulieleza nafasi yetu ya kwa nini tuko hapa na tukamueleza mahakama kwamba kwa kuwa kuna amri ya mahakama inayotutaka tuje mahakamani leo, basi sisi tumeitikia wito wa amri hiyo na tumekuja mahakamani kama ambavyo mahakama ilituelekeza tuje. Kwa hiyo uwepo wetu leo mahakamani na siku zingine zote ambazo tutakuja hapa ni kwa sababu kuna amri ya mahakama kuu inayotutaka tuje mahakamani kusikilizwa, na amri hiyo haijatenguliwa na hata uwezekano wa kutenguliwa ni mdogo kwa sababu ni amri halali mpaka pale mahakama ya rufaa itakapoitengua. Lakini pia leo tumeomba ruhusa rasmi mbele ya jaji atupe fursa sisi kama Tanganyika Law Society tuweze kufaili majibu kinzani ya kwa nini tunataka tusikilizwe katika hatua hii ya awali ya maombi. Na jaji amesema maamuzi hayo na mengine ya hasa lile la kuhusu nafasi ya mwanasheria mkuu wa serikali ambao wao kimsingi wamesema hawapingi maombi ya Bwana Mahai kusikilizwa bila TLS. Wamesema hawapingi. Kwa hiyo tunatarajia sasa tarehe 23 mwezi huu wa tatu saa 4 asubuhi Mahakama Kuu itatoa amri na maelekezo kuhusiana na maombi ya Bwana Mahai mbele ya mahakama. Lakini sisi kama TLS tumesema wakati wote kama amri itatoka kwamba tulete uthibitisho ni kwa mamlaka gani tunakuja hapa, ukiacha yale ambayo ni kwa sababu ya oda ya mahakama, sisi kama TLS tutaleta nyaraka kuonyesha kwamba baraza la uongozi kwa niaba ya mawakili wametutuma kuja mahakamani kuiwakilisha TLS. Asante.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.